Matumaini yangu ni kuwa msikilizaji au jambo popote pale ulipo unapotusikiliza kutokea nchi yoyote, wilaya yoyote, mkoa wowote. Karibu hapa Simulizi Club. Jina langu naitwa Sumai Salum. Karibu katika simulizi hii ya Pindua Meza.
Ni simulizi yake Atuganile Mwakalile. Lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743217523.
Leo tupo sehemu ya 13.
John akastaajabu sana na kuangalia kwa makini kuona ni mwanamke gani, ila umeme ukarudi ghafla na hakumuona tena mwanamke aliyesimama mbele yake. John akajikuta akishikwa na uoga kiasi na kusema, "Ni nini hiki?" Mara ghafla alisikia mtu akibisha hodi. Basi John akainuka kwa hofu kidogo na kwenda kufungua mlango, ambapo alimkuta Dr. Vanilla ndo yupo mlangoni. Basi alimkaribisha. "Oh, dokta, karibu. Mbona usiku? Karibu." Dr. Vanilla alitabasamu na kuingia ndani kwa John, kisha akakaa kwenye kochi na kumwambia John, "Nimekuja hapa kwako kwa sababu mapema kabisa kuna mgonjwa yupo karibu na hapa kwako, natakiwa nimhudumie. Nikasema isiwe shida, ngoja nije kwako hapa ili nilale tu hata sebleni kwa usiku wa leo." "Oh, hata usiwe na wasiwasi, chumba cha wageni kipo. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa hapa Dr. Vanilla. Nahitaji uwe huru. Vipi, Rebeka amesharudi?" Hapana, na sijui. Hapana, na sijui alipo. Alafu mama yake anadai anamtaka mwanae. Da! Yaani familia zingine ni shida tupu hadi kelo. Sawa basi, kwa hiyo una jitihada gani au umefanyeje? Sijui cha kufanya, ila naomba nikushirikishe jambo. Basi John akaenda kuchukua simu yake na kumweleza Dr. Vanilla kuhusu ule ujumbe na kilichotokea. Dr. Vanilla alionekana kusikitika kidogo na kusema, "Ka John, inaonekana huyu Jasmine anakuchezea akili sana." Kwa nini? Inaonekana yeye ndo aliyemtumia ujumbe Rebeka kuwa akusaliti, sababu kamwambia apindue meza, yaani awe na rafiki yako. Pole sana, ila huyu Jasmine sio mwanamke mzuri kwako na usiwe na ukaribu naye kabisa. Sasa nifanyeje? Na swala la umeme kukatika na mimi kuona kama kivuli cha mwanamke ndani ya nyumba yangu ina maana gani? Hapo inaonyesha kuwa Jasmine ni mshirikina. Ila kuwa makini sana John, kila kitu kitakuwa sawa. Naomba ukanionyeshe iko chumba cha mimi kupumzika. Basi asubuhi kulipokucha, John alitoka chumbani na kukaa sebleni, kisha alimuona Dr. Vanilla akirudi ndani, yaani ni kama alikuwa nje ya nyumba. Basi huyo Dr. Vanilla akasogea na kumsalimia John. "Habari yako John?" "Salama tu dokta. Naona uliwahi kwenye hiyo shughuli." "Ndiyo. Sasa ningependa kupata funguo ya ziada ya hapa ili nikitaka kuja iwe ni rahisi hata kama wewe haupo, maana huyu mgonjwa wa hapo natakiwa kumhudumia mara kwa mara." "Oh, sawa, hakuna shida." Basi John akaenda kuchukua ufunguo na kumkabidhi Dr. Vanilla huku akimwambia, "Wewe kuwa huru tu hapa. Kwa hiyo naruhusiwa kuja kuishi hapa?" "Ndiyo. Usiwe na wasiwasi. Naona mimi na wewe tunafanya mambo makubwa sana." Kweli kabisa, John aliupenda uwepo wa Dr. Vanilla kwenye nyumba yake. Basi kwa upande wa Jasmine alikuwa amekaa na Rebeka na kuanza kumwambia, "Jana nimepigiwa simu na nimeshangaa sana nilipoambiwa mimi Jasmine. Na nimeshangaa sana nilipoambiwa mimi ni Jasmine." Alikuwa akiuliza mara mbili mbili, Jasmine ninayemfahamu mimi au? Nadhani ni mtu ambaye ananifahamu. Alikuwa anataka nini? Sijui, ila alianza kuniuliza eti kwa nini nimemtumia mke wake message. Nimeshangaa sana. Hii ni namba yangu ndiyo, ila ni namba mpya kwangu, hata sijaitumia sana. Yaani ndio kwanza nimeipata jana tu, hata watu hawaijui. Labda aliyokuwa nayo awali ndo anajua ni yeye. Ila nadhani kuna jambo kwa huyu mwanamume. Mara simu ya Jasmine msikilizaji ikaita tena, na alipoipokea na kuongea nayo akamwambia Rebeka, "Huyu mtu kasema kuwa anahitaji kuonana na mimi, basi nitaenda kukutana naye Rebeka, nitakuacha hapa nyumbani na mtoto." "Sawa, hamna shida." Basi Jasmine alionekana kujiandaa ili kwenda kukutana na mtu aliyempigia simu. Aliyempigia Jasmine simu alikuwa ni John, Na alipokea ushauri wa kufanya hivyo toka kwa Dr. Vanilla ambaye alimwambia tena, ukikutana naye unatakiwa uwe makini sana. Kwanza atajifanya kushangaa wakati anajua vyema anayoyafanya. Kweli eh? Ndiyo, ni mshirikina sana. Ukiongea naye ukiona anataka kukushika usikubali kabisa. Jua anataka kukufanyia uchawi wake. Atataka kukushika tu. Nitakuwa naye makini sana. Sio msichana mzuri kwako na asikudanganye kuwa kazaa na wewe. Yule mtoto ni wa kaka yangu. Akija naye mtupie mbali, maana anataka kumtumia mtoto ili akurudishe wewe katika maisha yake. Nashukuru dokta kwa ushauri wako, nitakuwa makini sana. Basi John akajiandaa pia kwa ajili ya kwenda kuonana na Jasmine. Irene alikuwa ofisini, ila akiwa ofisini siku hii alitembelewa na yule mteja Mr. Alex. Ila sababu Irene alishazoea kila mtu. Ila sababu Irene alishaelezwa kila kitu na John, alijikuta akimwangalia sana Mr. Alex bila ya kummaliza. Irene alikuwa anamwamini sana Rebecca na aliamini kuwa Rebecca hawezi kumshawishi mwanamume kwa ajili ya kulala naye. Basi Irene alipomaliza mazungumzo ya kazi na Alex, ndipo alipoamua kumuuliza, eti Alex, hebu niambie ukweli. Je, ni kweli mke wa John alikushawishi ulale naye? Anishawishi wapi? Nilikuwa najitetea kwa John. Sikia nikwambie, yule mwanamke kaumbika jamani. Alafu anavyoongea vizuri sasa hadi raha kumsikiliza. Sasa mimi nilipofika nilijikuta nikitamani. Tena nilimtamani haswa. Akaniandalia kahawa na kwenda chumbani. Nimekaa sebleni, akili ikanituma nimfuate huko huko. Oh, la haula. Nikamkuta ametoka kuoga. Mwili wake wote upo wazi. Nilishindwa kujizuia na kumbaka. Kwa kweli nimekosea sana. Ila uzuri wa yule mwanamke ndio ulioniponza jamani. Nimemdanganya tu John, nimeogopa kuharibu urafiki wetu. Ndio maana nimemwambia kuwa mke wake alinishawishi mimi. Da! Hiyo huoni kama umemsababishia matatizo yule mwanamke? Tayari kakimbia nyumbani kwake na inaonyesha kuwa John hamtaki tena. Kama yule mwanamke angekubali kuwa na mimi, basi nipo tayari kuwa naye kwa gharama yoyote ile. Kanivutia sana na nimejikuta nikimpenda sana Irene. Msikilizaji, Irene akatabasamu tu, ila alikuwa ameshapata ukweli wa hali halisi. Jasmine hakujua kuwa mtu anaenda kukutana naye ni nani. Alishangaa sana kufika walikopanga, akakutana na mtu ambaye ni John. Basi Jasmine alimshangaa sana na kumsogelea ili amkumbatie, ila John alinyoosha mkono wake na kuonesha kwamba Jasmine anatakiwa kurudi nyuma. We, ishia huko huko, usitake kunitia unajisi mimi. John. John akamwangalia na kumwambia Jasmine, ndiyo, ni mimi, ila tu nilitaka kuhakikisha kuwa ni wewe. Ina maana hukujua uliyekuwa unaongea naye? Kwa kweli sikujua kabisa. Ni mimi. Na kwa nini uliamua kumtumia message mke wangu kuwa atembee na rafiki yangu? Una akili gani Jasmine? Mimi na wewe tulishaachana, ila akili yako inaonekana bado inatazamia kuniharibia mimi. Kwa nini Jasmine? Ukiachwa achika. Hivi John, unaongea maneno hayo unajielewa kweli? Uliniacha na mimba alafu unasema ukiacha achika vipi? Alafu unasema ukiachwa achika vipi? Nina mtoto wako John. Nimechuma na wewe vitu vingi sana. Alafu unasema vitu gani wewe? Tena ukome Jasmine, sijazaa na wewe. Kuna mwanamume umezaa naye huko. Sikia, simtaki wa mtoto wako wala chochote kutoka kwako. Na kuanzia leo sitaki uwasiliane tena na mke wangu. John, sikuelewi. Mimi sijawahi kuwasiliana na mke wako. John akageuka. Basi Jasmine akamsogelea John na kumshika bega. Ila John aligeuka kwa haraka sana na kumpiga ngumi nzito sana Jasmine. Ile ngumi ilitoa kwenye shavu na kumfanya Jasmine anguke chini. Kwa kweli Jasmine hakuweza kuongea zaidi na John. Kila akifikiria mtoto wake hakuona kama kuna umuhimu wa yeye kukazana kuongea na John. Basi Jasmine aliinuka na kuondoka zake. Msikilizaji, tukielekea kwa upande wa mama yake Rebecca, alikuwa nyumbani kwake amekaa akifanya shughuli zake. Mara akafika pale Jasmine akiwa amechafuka. Basi akamuuliza, imekuweje Jasmine? Mbona upo hivyo? Mama, nimekutana leo na mwanamume niliyezaa naye. Kiukweli kanipiga, hata sikutegemea kabisa. Nimepigwa mimi mama yangu. Jamani, da, ni huruma kwa kweli. Pole sana Jasmine, wanaume wengine wana roho mbaya sana. Mtoto yuko wapi? Nilimwacha nyumbani na Rebecca. Oh, sawa.
Nenda ndani kwanza kabadili nguo alafu uende nyumbani kwako kumwahi mtoto. Sawa mama. Basi Jasmine aliingia ndani ya nyumba ya kina Rebeka huku mama Rebeka akiendelea na shughuli zake. Mara mama Rebeka akasikia sauti ya tofauti na Jasmine ikisema, tayari mama, nishabadilisha nguo naondoka eh. Mama Rebeka aliinua macho kumwangalia na kukuta Dr. Vanilla ambaye amesimama huku akionyesha tabasamu.
Hapo mama Rebeka alijikuta akikosa nguvu kabisa. Kisha Dr. Vanilla akamuuliza, ni vipi? Ni nini kimekuumiza? Ni nini kimekumaliza nguvu mama yangu? Pole sana, najua hukunitegemea kwa kweli. Alafu akaondoka zake. Yaani mama Rebeka hakuelewa kabisa. Aliita, Jasmine, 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 ila hakuitikiwa na kujua kabisa ni wazi kuwa Jasmine hayupo ndani. Basi mama Rebeka alifunga nyumba na kuelekea nyumbani kwa Jasmine, maana alihisi hadi akili yake imeshaacha kufanya kazi. Mama Rebeka alipofika kwa Jasmine akamkuta Rebeka akiwa na mtoto wa Jasmine. Yaani hadi Rebeka alionyesha kumshangaa mama yake na kumuuliza, ni nini shida mama? Mbona hivyo? John amekuja nyumbani kukutishia? Mama Rebeka alikuwa akiema kwanza na kisha akamjibu, hapana, sio hivyo, hajaja nyumbani. Jasmine yuko wapi? Bado hajarudi. Jasmine hayupo hapa mama, aliondoka kwenda kukutana na mtu aliyemsikia kwenye simu ila alimfahamu. Aliyemsikia kwenye simu ila hamfahamu. Jasmine kapigwa. Sijui mama. Muda kidogo Jasmine naye alifika nyumbani. Alikuwa amechafuka kama ambavyo alifika nyumbani kwake. Yaani mama Rebeka alijihisi kupandwa na presha na kuzimia. Jasmine na Rebeka hawakumuelewa kabisa. Basi wakaanza kumpepelea huku Jasmine akimuuliza Rebeka, kwani imekuwaje Rebeka? Mama kapatwa na nini? Najua basi hata sijui, kafika hapa tu anakuulizia wewe. Alafu kaulizia kama umepigwa. Kweli nimepigwa. Ila mama kajueje kama nimepigwa? Ngoja tumshughulikie kwanza. Basi wakaamua kumshughulikia kwanza, huku akijaribu kufanya kwenye tiba mbalimbali kwa ajili ya kumweka sawa, mpaka mama Rebeka alivyopata fahamu. Ila alikuwa kimya tu, hakuwa akiongea jambo lolote lile. Walimuuliza lakini hakuwajibu, alibaki kuangalia tu. Jasmine na Rebeka hawakuelewa kabisa na hawakuwa na kitu cha kufanya. Msikilizaji, kwa vile John hakujua namna ya kumpata Rebeka, akaamua kurudisha nguvu kwa Aileen sasa. Basi akawa akimfuata mara kwa mara ofisini kwake, na muda huu wa chakula cha mchana alikaa na Aileen kwenye hoteli kwa ajili ya kupata chakula na kuongea. Kwa hiyo hujamrudisha Rebeka nyumbani kwako? Sijui alipo na sijui pa kumtafuta. Alafu mama yake akasema nimpeleke mtoto wake. Sielewi kabisa kuwa ninampatia wapi. Ah, basi. Ila anakupigia simu huyo mama Rebeka? Anipigie simu wapi? Nina siku 3 naenda kwa kina Rebeka na kukuta mlango umefungwa. Hakuna mtu yeyote nyumbani kwao. Sijui hata huyo mama yake mwenyewe yuko wapi. Kwa hiyo sina mawasiliano yoyote na Rebeka. Halafu siwezi kuwasiliana na huyo Rebeka. Kumbuka simu yake ameiacha nyumbani kwangu. Kweli hayo majanga. Na vipi sasa? Si unapooza sana pale nyumbani kwako kuwa mwenyewe? Nyumba kubwa alafu uko peke yako. Ni upweke sana. Hapana, sipo peke yangu. Dr. Vanilla aliniomba kuja kuishi kwangu. Kwa hiyo kwa sasa anaishi nyumbani kwangu. Hamna tatizo kabisa, kwani mara nyingi namkuta akiwa na shughuli zake mbalimbali. Na mara nyingine anafika na wagonjwa wake pale nyumbani kwangu. Kwa hiyo muda wote nyumba imechangamka. Kwa hiyo nyumba yako imegeuka kuwa kituo cha afya. John akacheka kidogo na kusema, kwa nini? Si hivyo hadi wagonjwa wanakuja nyumbani kwako? Sio sawa hivyo. Kuna watu ukiweka nyumbani kwako hutakiwi kuwapa uhuru wa kupitiliza. Watu gani? Kwanza kuna wachungaji. Ukiwapa uhuru tu ujue ibada inahamia nyumbani kwako, maana waumini wake wote watazamia hapo. Pili, kuna waganga. Ukiwapa uhuru tu nyumba yako itanuka madawa ya kienyeji hadi basi, maana wagonjwa wao wote watakuwa hapo. Tatu, Kuna wajumbe wa mtaa, usikubali kabisa kuwaweka kwenye nyumba yako, maana hawa huwa wanafatwa na watu hadi kero. Alafu kuna hao madaktari. Unampeje uhuru daktari nyumbani kwako? Yaani sasa hivi nyumba yako inageuka kuwa kituo cha afya. Analika na wagonjwa wake hapo. Ataomba na chumba cha kulaza wagonjwa wake nakwambia. Sasa nitafanyeje? Siwezi kumuondoa yule dokta. Mimi namheshimu sana. Sawa, ngoja nihakikishe kuwa Rebeka hatarudi kweli. Alafu nitajua cha kufanya ili ikiwezekana nije niishi kwa siku mbili tatu hivi na kumfukuzia mbali huyo dokta, achane kabisa na kuharibia nyumba yako. Oh, itakuwa ni nzuri sana, ila utahakikisha vipi kuwa Rebeka arudi? Ngoja nitaenda mimi nyumbani kwao. Basi John akakubaliana vizuri. Kisha Aileen pia walikuwa wanaongea maongezi mengi sana. Hata jioni alimrudisha yeye mwenyewe nyumbani kwao. John naye pia alirudi nyumbani kwake kwenye mida ya saa 1 za jioni hivi. Basi alipoingia ndani alimkuta Dr. Vanilla akiwa anampima mtu sebleni. Basi alisalimiana naye kisha John alikaa hapo hapo sebleni. Dr. Vanilla alimalizia kumpima mtu yule na kumwandikia dawa. Nenda kanunue hizo dawa, katumia usiku huu, alafu rudi tena hapa asubuhi nikuangalie vizuri. Yule mtu akaondoka zake. Basi John akamuuliza Vanilla, si ungekuwa unawapimia chumbani? Mbona umeamua kupimia hapa sebleni? Dr. Vanilla alitabasamu na kusema, kuna magonjwa mengine ni siri na si vyema wengine kuyajua, ila tu ningependa unipatie chumba kingine ili kiwe msaada wa mimi kuwapimia wagonjwa. John akashangaa kidogo na kuuliza, kile nilichokupatia kulala hakitoshi? Oh, halafu nilisahau kukwambia, itabidi unipatie chumba kingine cha kulala, maana mle nimelaza wagonjwa wengine wana hali mbaya, nisingeweza kuwapa ruhusa ya kurudi nyumbani. John akayakumbuka maneno ya Irene kuwa nyumba yake imegeuka kuwa kituo cha afya. Basi John hakutaka kubishana na Dr. Vanilla zaidi ya kumpatia tu chumba kingine cha kulala. John alipoingia chumbani alimpigia simu Irene na kuanza kumwelezea kile kilichoendelea pale. Yaani Irene, ulichokisema ndio kinachoendelea hapa nyumbani kwangu. Hebu nieleze vizuri. Kisha msikilizaji, John akamwambia yote hayo, lakini akasema anaomba msaada wake. Irene akasema, sawa, nitakusaidia, ila ngoja kesho niende nyumbani kwa kina Rebeka kwanza. Nahitaji kujua kinachoendelea kule. Sawa. Na kuhakikishia Irene, ukifanikiwa hili basi na kununulia gari lako. Mimi siwezi kumfukuza huyu dokta, nimemzoea sana. Basi waliongeaongea na kuagana kwa ajili ya kulala sasa. Kulipokucha msikilizaji, Irene aliongea na mama yake kuhusu swala ambalo ameongea na John kuhusu yule Dr. Vanilla. Basi mama yake akamwambia, kwa hiyo akasema ukifanikiwa atakupa gari mwanangu? Ndiyo mama. Alafu itakuweje swala la rafiki yako? Yule kaondoka mwenyewe nyumbani kwake, anaogopa kurudi. Sasa mimi nikienda pale kwa lengo la kumtoa yule daktari, nitakuwa nafanya makosa? Hapana mwanangu, sio makosa hayo. Tena nitakuwa namsaidia yeye mwenyewe. Ila hutolala na John, inabidi nikubaliane naye ili nipate pia chumba changu cha kulala. Nyumba ya John ni kubwa, hivyo nitalala kwenye chumba changu na nitamfanyia vituko sana yule daktari na ugonjwa wake hadi atahama. Sawa mwanangu, nakuaminia kwa hilo, ila dawa yako ni Rebeka tu. Irene akacheka na mama yake, sababu ni kweli huwa ni mpole sana kila anapokutana na Rebeka. Ni kweli kabisa kama ambavyo Irene alipanga. Moja kwa moja alienda nyumbani kwa kina Rebeka, ila alimkuta Jasmine anatoka na kufunga mlango. Basi Irene alimsogelea na kumsalimia kisha akamuuliza, Rebeka na mama yake wako wapi? Wapo kwangu. Kwani wao una wahitaji wa nini? Nilikuwa nahitaji kuongea na Rebeka. Hapana, siwezi kukupeleka kwenda kuongea na Rebeka, maana Rebeka alisema kuwa wewe ni mbaya sana, umemwibia mume wake. Umewahi kukutana na John? Mwanamke mbaya sana wewe. Kwa hiyo wewe ndio uliyempatia John namba yangu ili akutane na mimi na nipige. Mbaya sana wewe. Jamani, mbona mimi sina namba yako?
John amekupiga lini wewe? Mbona unanishangaza? Mnafiki mkubwa wewe. Kisha Jasmine akaondoka zake. Yani Aileen alikuwa akishangaa sana na kujiuliza, hivi huyu Jasmine anajua kama mke wa John ni Rebecca? Na je, Rebecca anajua kuhusu Jasmine? Mbona kitendawili ambacho sikielewi kabisa. Aileen akaamua tu kuondoka zake kurudi kwao. Basi Aileen akazungumza na John na kumwambia Rebecca hayupo nyumbani kwao, inaonyesha yeye na mama yake wameenda kujificha sehemu moja, ila bado mpango wangu ni kukusaidia upo, ila bado mpango wangu wa kukusaidia upo pale pale kwa sharti moja. Sharti gani? Nahitaji nikifika kwako niandalie chumba changu cha kulala. Sihitaji kulala na wewe kwenye chumba kimoja. Sawa, hakuna tatizo. Sawa. Sasa unakuja lini kwangu? Leo jioni, ila nitakuja mwenyewe. Usije kunichukua wala nini. Sawa? Sawa, hamna shida. Basi Aileen akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Ilipofika jioni, Aileen alirudi nyumbani kwao na kujiandaa, kisha kumwaga mama yake na kuchukua mkoba wake kwa ajili ya kuondoka. Ila wakati anatoka alikutana na Dr. Vanilla mlangoni. Tena huyu dokta alikuwa akitabasamu na kusema, nimekuja kuchukua Aileen tuongozane pamoja kwenda nyumbani kwa John. Msikilizaji, yeah. Tukutane sehemu ya 14 ya simulizi hii.